Na hali yote ulionayo na majukumu yote ulionayo, kwamba Mungu anaweza. Basi karibu tuende kwa maombi. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, ninajua ya kwamba wewe ni muweza, ninajua ya kwamba wewe hutoi neno lako bure. Hakika una watu wako ambao tayari umekwisha kuandaa kwa ajili ya muda huu. Basi Baba, wakati nijapokuwa mbele zao, Roho wako Mtakatifu apate kujifunua kama vile mwalimu. Zaidi ya yote, maneno haya yapate kuleta mabadiliko ndani yetu, ili kwamba yasipite bure tu, lakini yapate kubaki ndani yetu, yakiweza kutuondoa sehemu ambazo tunafanya kazi ya kukwama. Ninakushukuru Mtakatifu kwa kuwa utakwenda kunitumia kama chombo chako. Naomba yote ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Naam, haleluya, mtu wa Mungu. Somo letu lina kichwa kinachosema ya kwamba kumbuka mema ya Mungu, ama kumbuka wapi Mungu alipokutoa. Ninajua yamkini ya kwamba kila yeyote anayejiita kwamba yeye ni binadamu, kuna kitu tu ambacho Mungu aishaga kutendea ukasema hiki bila Mungu, hiki kitu hiki mimi ningeshindwa. Hiki kitu isingelikuwa huyu Mungu, hiki kitu mimi ningeshindwa. Basi ndiyo maana leo sauti ya Mungu inakujia inasema ya kwamba unatakiwa ukumbuke mema ya Mungu aliyokutendea. Unatakiwa ukumbuke yale makuu ambayo Mungu aliyoweza kukutendea wakati ulipokuwa haujiwezi. Maana moja kati ya sifa kubwa za watu ni kusahau. Mwanadamu yeyote huwaga ni mwepesi sana wa kusahau. Wakati mwanadamu anapokuwa na shida, wa kwanza kulia, lakini ajapotendewa tena wa kwanza kusahau. Basi hivyo leo ninakuja mbele zako wewe uliye mtu wa Mungu, ninataka nikueleze ya kwamba uwe ni mtu utakaye yakumbuka yale mema Mungu aliyoweza kukutendea. Ninajua kuna mahali tu ambapo Mungu aliweza kugusa moyo wako, Mungu aliweza kuyagusa maisha yako, Mungu aliweza kukusaidia ukasema, hapa Mungu amenisaidia. Basi niende mara moja kwenye kitabu kile cha Kutoka 32 mstari wake wa kwanza hadi 9. Kutoka 32 1 hadi 9. Biblia inasema ya kwamba hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, tufanyizie miungu itakayo kwenda mbele zetu, kwa maana Musa huyu maana Musa huyu aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akamwambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizokuwa katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akatengeneza kwa patasi kuyeyusha, na akasema, hivi ndivyo miungu yake, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa ni sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za imani za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, Wakaondoka wacheze. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha njia ile uliowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hii ndiyo miungu Israeli iliyotutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimeona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ilikuwa ni wakati mzuri wakati nilipokuwa nakisoma hiki kitabu na kuweza kukitafakari. Kuna mambo ambayo niliyoweza kuyasoma nikasema, haya mambo yaliwezaje tu kutokea? Hawa watu walifikiria nini hasa? Maisha yote haya ya wana wa Israeli walikuwa njiani wanaelekea Kanana. Wakati walipokuwa wanaishi katika nchi ile ya Misri, Mungu akamteua mtumishi wake Musa ili aende akawaokoe. Ni kweli Musa alikubali wito, ni kweli Musa alienda kuwaokoa. Baada ya wao kuokolewa, wamekuwa njiani, wamekwisha kuvuka bahari, wanaendelea na safari, wako katika jangwa. Musa akatoka akaenda kuzungumza na Mungu. Sasa ikawa wakati Musa anaenda kuzichukua amri mlimani, Musa akakawa, shida ikaingia. Ndio maana somo letu linasema inatakiwa ukumbuke wapi Mungu alipokutoa. Kumbuka wapi Mungu alipokuondoa. Kumbuka maisha uliyokuwa naishi zamani na maisha unayoyaishi sasa, na ukumbuke tabu uliyokuwa nayo zamani na maisha ya raha ambayo Mungu amekupa leo. Watu wengi tumekuwa kama wana wa Israeli jangwani. Walipoona ya kwamba Musa amekawa mlimani, wakamwendea Haruni. Haruni ni mtu ambaye aliyeteuliwa kwa kusaidiana kazi na Musa. Wakamwendea Haruni wakamwambia, Musa amekawa mlimani, hatujui atakuja lini, na basi tufanyizie miungu itakayoweza kutuongoza. Wana wa Israeli wamesahau ni nani aliyewatoa Misri. Wana wa Israeli wamesahau ni nani, kama ni Mungu wa kweli ama ni miungu iliyoweza kuwatoa Misri. Wamesahau, wameamua kupotoka, wameamua kupotea. Ulikuwa si muda mwingi wakati watu hao wanapotoka, ulikuwa tu ni muda mfupi sana. Wanaanza kulia ya kwamba watengenezewe miungu. Wamesahau kwamba ni Mungu aliyewatoa katika utumwa, ni Mungu aliyewatoa katika mateso ya Misri. Lakini wamefika mahali wanawalilia viongozi ya kwamba wawatengenezee miungu, wakati Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Watu wengi leo baada ya kutendewa mema na Mungu, baada ya kutolewa Afrika na Mungu, watu pia tumejisahau. Tumetolewa kwenye maisha ya tabu. Wengine sio tu huko, ameponywa magonjwa ya hatari. Baada tu ya Mungu kumuondoa huko, inakuwa ni credit ya kumfanya yeye atende yaliyo kinyume na Mungu. Mtu wa Mungu, ujue ya kwamba wapo watu wengi sana wanapitia tabu ama walipitia mateso kushinda hata ya kwako, lakini waliondoka. Kuna watu ambao labda walipitia shida ambazo labda za kwao wajumulishe mara tatu kuya kwako wewe, lakini wewe bado leo ni mzima. Nataka nikwambie uyakumbuke yale ambayo Mungu aliyoweza kukutoa kwayo. Wana wa Israeli walifika mahali wakasahau kwamba ni Musa ndiyo aliyeweza kuwatoa katika nchi ya Misri. Ni mtumishi wa Mungu Musa, ndiyo maana wao waliweza kutoka, wakasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana Mungu wakati anamwongea na Musa akamwambia Musa kwamba nitakufanya kuwa kama Mungu mbele za Farao. Ndiyo maana siku zote uwaga pia ninapenda kuambia watu ya kwamba unapokuwa na tabia ya kuwadharau watumishi wa Mungu, ujue unajichukulia laana pasipo kujua.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu hatoshuka hapa kama Mungu wa Agano la Kale, aje yeye hapa Mungu na miguu akatende kazi. Mungu anatenda kazi ndani ya watumishi wake. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa tabia ya kudharau, ndo wanasemaga semaga hivyo, mtu wa Mungu utakuja kuwa kama wana wa Israeli jangwani. Hawa watu wakafika mahali wakapotea. Wana wa Israeli wakafika mahali wakapotoka. Wakati Musa bado yuko mlimani, Mungu anamwambia Musa, tizama watu wako uliowatoa Misri wameiacha njia uliowafundisha, wameacha agizo ambazo wewe uliowapa. Unajua wanadamu wengi sana, wanadamu wengi tumesahau maagizo ya Mungu, tumesahau kusudi la Mungu. Baada ya sisi kuondolewa kwenye matatizo tuliyokuwa nayo, tunatakiwa tufanye nini? Baada ya sisi kuondolewa kwenye mateso tuliyo nayo, tunatakiwa tufanye nini? Lakini walio wengi tunajichanganya. Biblia inasema ya kwamba Haruni alipaza sauti. Haruni alitoa tangazo ya kwamba kutakuwepo na sikukuu, watu watacheza, watu watalewa. Haruni ambao pia ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishuka na hii kitabu utakuta kama 13 Musa anamfokea Haruni, anamwambia watu hawa walikupa nini hadi ukashiriki nao ama hadi ukaifanya dhambi hii iliyo kubwa zaidi? Musa anaanza kumfokea Haruni. Nimekwambia si vema sana kuwadharau watumishi wa Mungu, lakini pia mtumishi wa Mungu ajapo pengama lazima anyoshwe. Haruni alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alishiriki dhambi ya wana wa Israeli jangwani. Aliwatengenezea miungu, akakubali kutengeneza, yeye ambaye angeweza kuwapa moyo wa kuambia hapana, ni lazima ukae kwenye mapenzi ya Mungu, ni lazima mumkumbuke Mungu aliyewatoa. Haruni akashiriki dhambi yao. Ninataka nikwambie kwamba tujue sio vema kusahau mema ama makuu Mungu aliyokutendea. Watu wengi wakati bado wapo Afrika walilia, wakamlilia Mungu kila wakati, tusaidie twende Marekani, na wengine wakatia hadi nini? Hadi agano. Wakaweka hadi agano na Mungu kwamba tukienda Marekani tutafanya hivi, tukienda Marekani tutakufanyia hivi. Je, ulivyosema ndivyo unavyotenda? Somo langu leo linasema ukumbuke wapi Mungu alipokutoa. Uyakumbuke mema ya Mungu. Usiwe kama wana wa Israeli jangwani. Ndiyo maana wengi wao walikufa, kwa maana walianza kwenda kinyume na Mungu. Kwa hiyo ni lazima tukumbuke wapi Mungu alipotutoa. Kama ni kwenye ugonjwa Mungu aliwahi kukuponya, lazima ukumbuke. Kama ni kwenye ajali Mungu aliwahi kukuponya, lazima ukumbuke. Kama ni kukutoa Afrika kukuleta hapa, Mungu alikutoa, lazima ukumbuke. Usiwe mtu wa kujisahau, na utamkumbuka Mungu ni pale unaporudi sasa kwa Mungu. Unajitoa wewe sasa kama dhabihu kwa Mungu. Watu wengi wanajisahau, wanaishia tu kutoa vitu vya kumshukuru Mungu, wanakosa kujitoa wao kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unatakiwa baada ya kutendewa mema na Mungu usisahau yale mema aliyoweza kukutendea. Wanadamu wengi sana tunajisahau. Ninataka tu nikukumbushe wewe uliye mtu wa Mungu. Hii sauti leo imekujia ili uweze kukumbuka wapi Mungu alipokutoa. Kumbuka maisha ya tabu ya Misri, kumbuka maisha ya tabu ya dhambi uliyokuwa ukiyaishi zamani, maisha ya mateso, lakini kwa mkono wa Mungu wenye nguvu ameweza kukuondoa kwenye magonjwa, ameweza kukuondoa kwenye ajali, ameweza kukuondoa kwenye mateso ya kila namna. Lazima uweze kumkumbuka, ni lazima uweze kujitoa kwake ili kwamba aweze kusema ndiyo mwanangu amejitoa kweli kweli. Bwana atukuzwe sana. Basi nende mara moja kwenye kitabu cha Luka. Luka 17:15 hadi 19. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Luka 17:15 hadi 19. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Biblia inasema, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi?
Ngoja nianzie 15, mtu wa Mungu. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa wakati Yesu yupo kwenye kazi zake, Yesu yupo kwenye shughuli zake, akafikia mahali ambapo kulikuwa watu wenye matatizo. Alipoweza kuwaombea wale watu, wamoja waliinuka wakaenda. Aliombea walikuwa ni watu 10, lakini kwa wale watu 10 mmoja akakumbuka akasema, hapana, ni lazima niende nikamshukuru Mungu, ni lazima nijitoe kwa Mungu. Yesu akauliza, je, hawakupona wote 10? Inakuweje mmoja tu amerudi kumpa Mungu utukufu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni swala la kusikitisha sana, ni swala la kuhuzunisha sana, endapo kwamba Mungu amewahi kukutendea makuu, Mungu amewahi kukuponya mahali ambapo usingeweza, Mungu aliwahi kukuondoa ugonjwa, Mungu amewahi kukupa amani ya moyo, Mungu ameweza kukuondoa kwenye matatizo uliyokuwa nayo, lakini leo umemsahau Mungu, lakini leo umepotoka, umeenda na namna na hali ya dunia. Biblia inasema ya kwamba kuna mtu mmoja tu ambaye anatakiwa arudi akampe Mungu utukufu, na mtu huyo ni Msamaria. Ewe Msamaria unanisikiliza mahali hapa, jitoe kwa Mungu ili uweze kuwa dhabihu sasa, uweze kumshukuru Mungu kwa ile ajali aliyokuponya. Mshukuru Mungu kwa ile ajali aliyokuponya. Mshukuru Mungu kwa ule ugonjwa aliyokuponya. Mshukuru Mungu kwa ile vita aliyokuponya kwayo. Mshukuru Mungu kwa yale magonjwa aliyokuondoa kwayo. Mshukuru Mungu kwa ile dhambi aliyokutoa kwayo. Usikae tu kusema ni kawaida. Kuna dhambi ambayo iliweza kukukunja, lakini Mungu akakuondoa kwa hiyo. Lakini leo kuna watu wengine bado wanahangaika. Kuna makosa ambayo watu wengi leo wako ndani yake, wanashindwa watokeje, lakini wewe Mungu amekusaidia. Inatakiwa urudi sasa, ukaende ukamshukuru Mungu, ujitoe wewe kama wewe, uweze kujitoa jinsi ulivyo, ukamgeukie Mungu. Shida ya wanadamu wengi leo, tunaishia tu jambo hili hapa. Mungu anapotutendea muujiza, tunachoishia tu ni kitu kimoja, kumtolea vipesa, kumtolea sijui visehemu vya ngapi huko, lakini lile swala la sisi wenyewe kujitoa inakuwa ni ngumu hivi. Tafakari mambo haya. Hadi akina Paulo amefika mahali wanasema, kwa maisha yangu au kwa mauti yangu Kristo atadhihirishwa. Hayo ni maneno ya mtu ambaye aliyeona wema wa Mungu. Paulo wakati bado ni Sauli alikuwa akilitesa kanisa, alikuwa ni mtenda dhambi, lakini baada ya kutendewa muujiza na Mungu, baada ya kubadilishwa na Mungu, Paulo akakumbuka wema na Mungu, akasema ya kwamba kwa maisha yangu au kwa mauti yangu Kristo atadhihirishwa. Ina tafsiri ya kusema ya kwamba unapotendewa mema na Mungu, lazima umtukuze Mungu, lazima ujitoe kwanza wewe. Akihitajiki kitu chako, unahitajika kwanza wewe mzima mzima, ujitoe kwanza kwa Mungu. Usiishi kutoa vitu. Mungu hahitaji vitu vyako, Mungu anakuhitaji kwanza wewe. Kwa hiyo ukikumbuka, nakumbuka watu wengi, familia zetu nyingi sana Afrika, wengine hadi walikuwa wanafikia hadi mahali wamefunga, wengine walitoa hata vitu mahali ili waje tu Marekani, ili waje tu nchi za Ulaya, lakini baada ya Mungu kuwatendea miujiza wamejisahau. Unajua mtu wa Mungu, nataka nikueleze kwamba wakati unapokuwa unaomba, wakati wowote unapokuwa unaomba, Mungu anakuwa anakutizama hivi. Kuna watu wengine wanapewa vitu kwa sababu Mungu amewawekea Mitego. Amekutendea kitu, anaangalia utafanya hatua gani baada ya hapo. Kuna watu wengine waliletwa huku Marekani huku, ni mtego, ni shimo ambayo itakaowapeleka jehanamu. Mungu ameangalia, ameweza kukuvusha. Lengo lake analijua yeye, lakini na wewe pia unatakiwa ujitambue wewe kama vile mwanadamu uliyetendewa mema na Mungu, unatakiwa ufanye nini? Lakini walio wengi wamefika huku tumejisahau, na hata waliokuwa na huduma za Mungu zimepotea. Tuko Marekani, tuko bize. Nataka nikueleze, ndio ni swala la kupendeza kuwa bize, lakini ujue Mungu bado anataka ukumbuke ni wapi alipokutoa. Ulikuwa ukilalia nyumba ya nyasi, mara inavuja, lakini leo unalalia bati. Ukumbuke huko nako pia ilikuwa ni tabu nyingine. Mungu aliweza kukutoa, Mungu alikuamini akasema, huyu jamaa akiwa analalia mahali pazuri hata nitumikia. Lakini leo umefika Marekani, unakuwa mlevi, unakuwa mzinzi, unakuwa na tabia chafu chafu. Je, Mungu kweli atakufurahia? Kitabu ya Kutoka hii ilifika mahali Mungu alimwambia Musa, Musa, hebu niache niwaangamize watu hawa, maana pia wamegeuka, wamesahau mema niliyowatendea, wamesahau yale makuu ambayo niliyoweza kuyatendea, niache nikawaangamize watu hawa. Isingekuwa tena Musa tena kuanguka mbele za Mungu kumwambia Baba nisamee, wana wa Israeli pia wangeangamizwa tena na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio hapo sasa Musa akaingia sasa kumwambia eti kumbuka ulivyowaahidi wa kina Ibrahimu, Isaka na Yakobo, uliwaambia sitaangamiza tena. Kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema, akatuhurumia, akawahurumia wana wa Israeli. Na wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza, unajua ghadhabu ya Mungu iko kwa mtu yeyote ambaye Mungu ameshamtendea miujiza, mtu amekosa kujitambua. Ni lazima ujitambue. Ndio maana nimekwambia ya kwamba muujiza kama unatendeka ndani yako ni ili kukusogeza wewe karibu na Mungu, ni ili uweze kujua ya kwamba kuna mtu ambaye, kuna Mungu ambaye anaweza akakutendea kitu ambacho akili na ufahamu wako hauwezi ukakusaidia. Watu wengi tulikuwa tukiomba Mungu, Mungu nipe gari, Mungu nipe gari, Mungu nipe mchumba, Mungu nipe mchumba, Mungu nipe hivi, lakini walio wengi wanatumia gari hizo kufanyia uzinzi, wanatumia gari hizo kwa kufanyia vitu vya ovyo ovyo. Kwa hiyo unaomba Mungu vitu, baada ya Mungu kukupa umegeuza vitu vile kuwa vitu vya shetani kutumikia kazi ndani yake. Mungu anakuona. Ila agizo la leo ni kwamba kumbuka wapi Mungu alipokutoa. Kumbuka mema ya Mungu ndani ya familia yako. Kumbuka wapi Mungu alipoweza kuitoa familia yako. Kumbuka mangapi Mungu aliyoweza kukutendea hadi ufike hapo ulipo. Usiwe mwanadamu wa kujisahau, maana watu wengi baada ya kutolewa kwenye matatizo tumefika mahali tunajisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika mahali tunajisahau. Usije kuwa kama wana wa Israeli jangwani. Baada ya kutolewa Misri, wamefika mahali tena wanamkufuru Mungu. Wewe unatakiwa ukumbuke. Na baada ya kukumbuka, Biblia inasema kwamba kuna mtu mmoja aliyerudi kumpa Mungu utukufu. Kuna mtu mmoja aliyejitoa kwa ajili ya Mungu. Kuna mtu mmoja aliyerudi akaje kumshukuru Yesu kwa ajili aliweza kumuokoa. Sasa wewe je, baada ya mema yote ambayo Mungu aliweza tu kutendea, ulirudi kuja kumshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ulirudi kuja kumshukuru Mungu baada ya mema yote ambayo Mungu ameshakutendea? Baada ya Mungu kukusaidia kujenga nyumba hiyo, baada ya Mungu kukusaidia vyote ambavyo mnavyosema kwamba ni baraka, umerudi kuja kumshukuru Mungu. Nimekwambia kurudi kuja kumshukuru Mungu sio kutoa fungu la kumi, lakini kwanza ni kujitoa wewe mwenyewe kwanza. Ndio maana Paulo hakusema kwa mali zangu zote, alisema kwa maisha yake. Yaani aliweka maisha yake hatarini kwa ajili ya Kristo. Ninataka nikusihi wewe mtu wa Mungu ambaye Mungu aliwahi kukutendea kitu. Ninajua yamkini ya kwamba hakuna binadamu yeyote ambaye hajawahi kutendewa jema na Mungu. Sisi wote tuliwahi kutendewa na Mungu. Sisi wote tuliwahi kuponywa na Mungu. Ndio maana tumeamua kujitoa wazima wazima. Haijalishi kwa kusudi gani, haijalishi kwa vita ya namna gani, tumeamua kujitoa. Kama ni kufa tufe ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kutukanwa, tutukanwe ndani ya Kristo. Kama ni kudharauliwa, ndani ya Kristo tuko salama. Tulikuwa tunadharauliwa wakati tuko kule, lakini Mungu alivyotuamini na kututoa kule, tumeamua kufia ndani ya Kristo. Sasa wewe mtu wa Mungu unanisikiliza leo, umefia wapi? Umegeuza, yani umeyakumbuka mema ya Mungu ndio, lakini umeamua kufanya nini? Umefanya hatua gani ndani ya maisha yako?
Ninakuwa nikisikitika sana, naona watu wengi sana, mtu alikuwa hata hajui hata kuimba, leo Mungu amempa neema, anajua kuimba, anashindwa hata tu kukumbuka ni nani aliyemsababisha awe jinsi alivyo. Mtu leo amekuwa mchungaji, ameshindwa kujua ni nani aliyemfanya kuwa mchungaji, anabakilia pale tu kukamua vitu vya watu. Mtu leo amekuwa mwinjilisti, amejiweka juu. Mtu wa Mungu, ninataka nikwambie kwamba lazima ukumbuke maisha ya usharati uliyokuwa kwanza na yaishi, useme hii Mungu, kweli huyu ndo alikuwa mimi. Sasa hivi nimeamua sasa kujitoa mzima mzima. Ninachotaka mtu fulani aweze kujitoa mzima mzima kwa ajili ya Mungu. Usijitoe kipande, usiwe mguu mmoja nje, mguu mwingine ndani, utapiga msamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku shetani, huku Mungu. Inakuwa itembee hivyo. Tunataka tutembee wazima wazima. Mkristo sio kameleo shanje kulere, hapana. Tunafaa tuwe na rangi moja ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta watu, mtu ameponywa ugonjwa wa hatari, lakini bado ni jitu hilo hilo limeendelea tu kutenda dhambi. Mtu ameondolewa gerezani mahali ambapo ilikuwa inabidi ndio ni jamaa lifungwe muda mrefu, lakini Mungu amemuondoa pale, bado anaendelea tu na mizambi. Niliwahi kushuhudia watu fulani, mtu ametolewa gerezani kwa sababu ya mikesi ya ulevi ulevi. Siku kama chache tu ameingia tena kwenye ulevi. Naangalia wewe, hivi unakumbuka wema wa Mungu aliyeweza tu kutendea kwa kosa lile lile? Bwana aturumie sana. Mtu wa Mungu, nataka nikueleze ukumbuke. Ukumbuke. Maisha yako yawe ya kukumbuka. Uwe unakumbuka. Usijisahau. Raha ya maisha sasa isikufanye sasa usahau maisha uliyokuwa naishi zamani. Lazima ukumbuke, na unapokumbuka una uhakika kwamba ni Mungu aliyekutoa kule. Ukumbuke, alafu ujitoe kwanza wewe kwa ajili ya Mungu. Usiniambie kwamba umejitoa kwa sababu ya Mungu umekaa nyumbani kwako. Yeyote anayejitoa kwa ajili ya Mungu lazima iwepo kazi ndani yake. Bwana asifiwe sana. Usiniambie kwamba wewe ni wa kawaida. Wamama wa zamani walikuwa ni washauri. Wale wote wa mama wa Kristo wa zamani walikuwa washauri. Wale wote tenashara walipiga injili. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote aliyeitwa na Mungu ambaye ananyamaza. Ukinyamaza wewe, nani atasema? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia Musa, nimekufanya kuwa Mungu mbele za Farao. Kwa Musa kuonekana kuwa Mungu ni kauli aliyokuwa anaitoa, neno anayetoa. Ndio maana tunaambiwa Mkristo siku zote waga anatakiwa kubweka. Unaposema kwamba mimi nakumbuka sana wema wa Mungu, Biblia inasema huyu mtu aliweza kumrudia Yesu, akapaza sauti akampa Mungu utukufu. Sasa wewe baada sasa ya kutendewa mema na Mungu ulifanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa alimpa Mungu utukufu. Sasa wewe umempa Mungu utukufu kwa njia gani? Watu wengi sana tunajisahau. Watu wengi sana tumepotea. Mungu ameshanitendea, Mungu anajua amenitendea, vinaishia hapo? Hapana. Lazima ukiri, haya ni Mungu ametenda, haya ni Mungu ametenda, haya ni kwa uwezo wangu. Bwana asifiwe sana. Somo letu linatukumbusha ya kwamba tukumbuke mema ya Mungu ndani ya maisha yetu. Mimi ulimwengu niliyopo hapa, nikikumbuka maisha ya dhambi niliyokuwa nayaishi, nikikumbuka kuzini nilipokuwa na zini, nikikumbuka midhambi yote michafu niliyokuwa naitenda, nikikumbuka tabia zote mbaya nilizokuwa nazo, kuvalia suruali chini ya makalio na tabia zingine chafu chafu. Baada ya hapo naangalia wapi Mungu alipoweza kunitoa, ninasema lazima nifie kwenye Injili potelea pote, maana ningekufa mimi ni mzinzi. Bwana atukuzwe sana. Ningekufa na vitazama vimapicha vya ngono, lakini leo nipo ndani ya Kristo, niko salama. Haijalishi ni nini, ninampa Mungu utukufu. Biblia inasema Yesu aliwaponya watu 10, lakini aliyerudi kumpa Mungu utukufu ni mmoja. Pengine labda mimi nimepona na ajali, angalia mkono wangu, nimepona na ajali, nimerudi kumpa Mungu utukufu. Bwana atukuzwe sana. Nimesema Mungu anaweza, na zaidi ya yote siishi tu kusema, natenda na kazi yake. Niko salama na nitazidi kuwa salama. Bwana atukuzwe sana. Kwa hiyo nataka nikueleze, endapo kama umefika mahali umegundua kwamba kuna swala ambalo Mungu aliweza kukuponya ambalo kwa akili zako na ufahamu wako usingeliweza, ningekusihi uwe ni mtu ambaye utakayejitoa wewe kwanza kwa ajili ya kazi ya Mungu. Maana ngoja nikwambie mtu wa Mungu, zipo ajali nyingi sana zinazoendelea hapa duniani, yapo magonjwa mengi yaliyopo hapa duniani.
Pengine labda umefanya ajali karibia 5 ngapi, haujaondoka, bado uko salama. Ila wapo watu ambao walijaribu tu kufanya ajali mara moja akaondoka. Ndio maana nataka nikuambie kwamba lazima ukumbuke, na Mungu anapokulinda anakusudi na wewe. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengine Mungu waga hana mpango nao. Kwa hiyo huyo ni mara moja anaondoka, hana mpango, Mungu hana issue naye. Lakini ukiwa mtu ambaye Mungu ana mpango na wewe, haijalishi utapitia mangapi, bado ataendelea tu kukulinda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie ukumbuke tu, ukumbuke, yani chukua wakati wako mdogo tu kupitia sauti hii. Chukua wakati utafakari tu, useme mimi fulani nilipokuwaga mahali fulani niliishi sana haya maisha, lakini Mungu ameweza kunisaidia. Wana wa Israeli walisahau baada ya kuona Musa amekawa, wakaanza kujisahau kwamba tutengenezee miungu. Ni swala la kusikitisha sana. Nikusihi yatafakari sana maisha yako. Nimalize kwa kusoma kitabu hiki cha Hosea. Kitabu cha Hosea sura yake ya 12. Hosea 12 mstari wa 6. Inasoma ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Biblia inasema ya kwamba basi mrudie Mungu wako, shika fadhili na hukumu, ukamgoje Mungu wako daima. Bwana tukuzwe. Katika andika kwa mtumishi wa Mungu Hosea anasema, basi mrudie Mungu wako baada ya yeye kukuokoa, na ulivyomuasi inatosha. Ulivyoendelea kutenda dhambi baada ya kuponya kwenye ile ajali imetosha. Ulivyoendelea kufanya vituko vingi vingi sana baada ya kuponya kwenye ile vita kule, Mungu akazidi tu kusaidia, lakini ukaendelea kujichanganya. Leo sauti ya Mungu inakuja na kuambia kwamba lazima ukumbuke wapi Mungu alipokutoa. Kumbuka mema ya Mungu aliyokutendea, na baada ya hapo ukae unasubiri kwa hamu. Ukae unasubiri kwa hamu hukumu zake. Subiri siku yako ya mwisho ukiwa mikononi mwa Mungu. Nampenda sana mwana mpotevu. Wakati alipoendelea kuishi baada ya yeye kuomba mali, akaendelea kuishi maisha ya anasa. Alipogundua ya kwamba amekosa msaada mahali alipokwenda, akasema no, watumishi wangapi wako kwa baba wanakula chakula na kusaza, lakini mimi ninakula pamoja na nguruwe, nitarudi kwa baba. Bwana asifiwe sana. Mwana mpotevu alikuwa kwa baba. Alikumbuka mema ambayo baba yake aliyokuwa anamtendea. Alikumbuka kwa wakati alipokuwa kwao hakukuwa analala na njaa, hakukuwa anatembea na kiatu kimoja. Akakumbuka utajiri wa kwao, ikambidi arudi. Ndio maana nataka nikwambie na wewe, kama umepotea, kama umesahau mema ya Mungu, ninataka ukumbuke huku kwa Yesu wetu huku kuna amani, huku kwa Yesu wetu anatulinda, Yesu wetu anatupigania, Yesu wetu anatuondolea vikwazo vya kila namna. Kwa hiyo tunatakiwa turudi tulivyotembea ndani ya anasa inatosha, tulivyokula pamoja na nguruwe inatosha. Sasa wakati huu Mungu anatutaka tumrudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine labda tu kuna kaneno ambako kaliingia kukula pamoja na nguruwe. Ndio, kukula pamoja na nguruwe ninaweza nikasema kwa njia moja ni wakati wewe uliye Mkristo unatenda mapenzi yanayofanana na wapagani, hapo unakula pamoja na nguruwe. Naam, wakati unapojitambua ya kwamba wewe ambaye umeokoka, mtu ambaye hajaokoka analewa na wewe unalewa, mtu ambaye hajaokoka anazini na wewe unazini, unakula pamoja na nguruwe. Kinachokufaa utende ni uweze kukumbuka nyumbani mwa Yesu hakuna uzinzi, nyumbani mwa Yesu hamna ukahaba, kwa Yesu hakuna ulevi. Ukamrudie Mungu, ukamrudie Baba, umwambie Baba, nimekosa, naomba nisamehe. Hebu yakumbuke mema ya Mungu ndani ya maisha yako. Utafakari ukuu na uzuri wa Mungu katika maisha yako. Hivi wewe kweli wakati ulipokuwa pale Afrika ulikuwa na pesa kuja hapa Marekani wewe? Nadhani hakukuwa nayo. Ninauliza hivi, tuulizane tu taratibu, tuulizane taratibu, tusiulizane nguvu. Wakati tulipokuwa pale Nyarugusu, ulikuwa na pesa kuja hapa Marekani? Jibu ni hapana. Je, sasa umefika hapa Marekani kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu. Naomba tusikilizane vizuri. Umefika Marekani kwa neema ya Mungu, umefika Canada kwa neema ya Mungu, umefika Australia, sijui nchi zote za Ulaya kwa neema ya Mungu. Lakini leo unarudisha hayo mema ya Mungu ya kukutoa Afrika kukuleta hapa kwa kulewa.
Leo unakuwa mlevi, Afrika kukuwa mlevi, lakini leo unakuwa mlevi. Yaani umesahau wapi Mungu alipokutoa. Ndio maana sauti leo imekujia uweze kukumbuka. Uwe na kumbukumbu ya kukumbuka wema wa Mungu. Na kama Mungu amekuleta hapa, ipo shughuli maalum ya wewe kufanya. Sio upotoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli waliishi Misri, lakini hawakufuata mila za Wamisri. Ninataka nimaanisha kwamba tujapoishi hapa tunapoishi haijawa sinonimu ya kusema ndo tufuate kila kitu cha hapa. Tunatakiwa tutende yaliyo mapenzi ya Mungu. Tunatakiwa tukumbuke mema ya Mungu. Tujiulize the reason behind, the reason why Mungu ameweza kutuleta hapa tulipo. Watu wengi sana tumesahau. Tumefika hapa tumejikuta ndio tumefika. Bado ni safari. Hatujafika, bado ni safari. Kwa hiyo bado ukumbuke mema wa Mungu. Wana wa Israeli wamenishangazaga sana wa watu. Wakati bado tu wameondoka katika nchi ya Misri, wamepiga tu hatua chache, wameanza tayari kumsahau Mungu. Tutengenezee miungu itakayotuongoza. Je, haijapokuwa wangetengenezewa miungu ingeweza kuwasaidia kweli katika jangwa? Jibu ni hapana. Kwa na wewe, mfumo wote wa maisha ambao unakutana nao hapa umeamua kuufuata sawa sawa, unajitengenezea kisanamu kimoja hivi uweze ukiabudu. Umejitengenezea kimungu kimoja hivi uweze ukiabudu. Kinachofaa, unafaa muangalie Mungu alipokutoa. Muangalie Musa alivyoenda kukutoa Misri. Angalia namna gani ulivyoweza kuondolewa kwa mkono wa nguvu wa Mungu kwenye dhambi iliyokuwa inakusumbua. Najua ni ngumu sana wanadamu kuweza kuelewa jambo gani ninaloweza kulizungumza. Naam, najua ni swala ngumu sana mwanadamu kujitambua pia. Maana moja kati ya jambo gumu sana kwa mwanadamu ni yeye kujitambua kwamba njia hii niliyo ndani yake nimekosea. Lakini nataka nikueleze, watu wengi sana tumeondoka kwenye mstari wa Mungu. Kwa upande wa Injili, pande zote mbili, nyimbo pamoja na wainjilisti wenyewe, kwa upande wa wachungaji, kwa upande wa huduma zote na watu wote ambao bado hawajaamini, walio wengi wameweza kumwasi Mungu. Kwa nini? Injili tunazohubiriana, nyimbo tunazoimbiana, vitu tu tunavyofanya havifanani tena na wokovu. Na Mungu anachotaka ni mtu mmoja aliyeweza kuokolewa, mtu mmoja aliyeweza kuponya magonjwa, arudi akaja akamshukuru. Kitu kimoja tu ambacho nikusihi, Mungu anachokitaka kwako ni wewe uweze kujitambua. Mungu anachokitaka ndani ya maisha yako ni uweze kuangalia nyuma, uweze kuyaangalia mema yake. Alafu baada ya hapo, nimesema cha kwanza kabisa, ujitoe kwanza wewe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nimekuambia mtu yeyote ambaye ameweza kuokolewa na Mungu hajawahi kukosa huduma ya kufanya. Kwa hiyo unaposema mimi ni wa kawaida, ujue bado kuna shida, hujaokolewa vizuri. Kama umeokolewa vizuri, lazima Mungu atakupa sababu. Hebu hiki kitabu kwanza nikirudie kwanza vizuri. Hiki kitabu hapa cha Luka 17 mahali fulani. Kasome kitabu Luka 17. Luka 17 nisome tu 16 yake nianze hapa. Nasoma tena katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nataka nikwambie, unapoona ya kwamba Mungu alikutoa Afrika, mahali ambapo ulikuwa ufikiri, lazima urudi utoe sauti kuu, mwambie Mungu, Baba, nimeshukuru kwa yote, sasa nimejitoa mimi mzima mzima. Unajua Mungu wetu kitu kimoja anachotaka ni kwamba Mungu anatakaga sifa sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nakwambia ni lazima ukiri, uamini na kukiri. Sio tu swala la kusema kwamba nimeamini aliniponya. Ukiri, useme mdomoni mwako, bila Mungu mimi nisingekuwa jinsi nilivyo. Sasa watu wengi leo tumeishia tu kuamini, naamini Mungu ndo aliniponya. Ongea, ongea. Inakuwa ongea, umepewa sauti ili uweze kuongea. Biblia inasema mtu mmoja alikuja mbio akamrudia Yesu, akaja kwa sauti kubwa. Kwa sauti kubwa alipoona ya kwamba ameponywa kifafa, ameponywa korona, ameponywa magonjwa, akaja kwa sauti kubwa.
Mtu lazima uje kwa sauti unapojiona kwamba umeweza kupona magonjwa, umeweza kupona, yani umeweza kuondoka kwenye hali uliyokuwa nayo zamani, lazima urudi, unapiga yowe. Biblia inasema mtu mmoja aliweza kurudi. Sasa Yesu akashangaa, mimi sikuwatoa wakimbizi wengi kwenye nchi za Afrika kuwaleta Marekani, mbona ni wachache sana wanaonitumikia? Ni swali ambalo Yesu aliyojiuliza. Ukisoma 16 hapa inasema ya kwamba 16 inasema akaanguka kifurifuri miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Ninataka nikwambie kwamba ni lazima ufike mahali Mungu anajiuliza, mimi sikuwatoa watu wengi Afrika ili waweze kunitoa na ili waweze kunitumikia Marekani, mbona sasa ni wachache tu? Mbona ninamuona tu Ulimwengu peke yake? Mbona ninamuona tu Shukuru peke yake? Mbona namuona Christopher peke yake? Wengine wako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona ninamuona MJ peke yake? Wengine wako wapi? Mungu yuko nauliza, Yesu yuko nauliza hivi, bengine batu wenjoli batoa Afrika ili wamtumikie Marekani, beko wapi? Watu wengine wako wapi? Mungu anachotaka ni watu tuweze kukumbuka mema. Huyu mtu alipojiona kwamba aliponywa magonjwa aliyokuwa nayo, akamrudia Mungu. Sasa watu wengi leo baada ya kuondolewa kwenye taabu, tunaishia tu hivyo tu, tunamshukuru Mungu, tumeshafika Marekani, tunaishi maisha. Ninataka nikueleze ya kwamba uwe ni mtu utakayekuwa na kumbukumbu. Ukumbuke maisha Mungu aliyokutoa ndani yake. Ukumbuke Mungu alipokutoa ni wapi, alafu baada ya hapo mtumikie. Yesu yuko nauliza swali hivi, alibatoa ba Afrika wangapi kule Afrika ili bakie bamtumikie hapa kwa Amerika? Alibatoa ba Afrika bangapi kule kunyumba kule kwetu kumavumbi kule, jo tukie tumtumikie hapa, lakini bengine beko wapi? Biblia inasema ya kwamba aliwaponya watu 10, lakini aliyerudi kumshukuru ni mmoja tu. Aliwatoa watu wengi Afrika ili wamtumikie hapa Marekani, lakini wanaomtumikia ni wachache, na yamkini wengi wanamtumikia lakini ni wachanganya changanya. Mungu anataka tumaanishe wokovu. Mungu anataka arudi mtu atakayeweza kujitoa sasa yeye, baada ya kutolewa Afrika, baada ya kuponywa magonjwa, baada ya kuponywa ajali, atokee sasa mtu atakayejitoa sasa naye, kama Paulo akasema ya kwamba kwa maisha yake au kwa mauti yake Kristo atadhihirishwa. Bado somo letu ni pale pale. Usisahau wapi Mungu alipokutoa. Ninajua tu kuna mtu ambaye nazungumza naye. Ninajua kuna mtu ambaye Mungu alimtoa kwenye mateso tu. Ninajua yupo mtu huyo. Lazima ujiulize, hivi kweli mimi kwa neema yangu ningekuwa hapa nilipo? Wengine hadi Mungu amefika mahali amewasaidia hata wachumba hata waume, lakini hadi leo bado wanabweteka tu na dhambi. Lazima ukumbuke sasa, wakati Mungu anapokusaidia unapata fiancé wa bien, si ndio? Sasa ujitoe, mtumikie basi Mungu. Mungu amekusaidia, umenunua vimagari vyenu hivi, mtumikie sasa Mungu. Lakini leo watu wengi baada ya kupata vitu kutoka kwa Mungu tunavitumia katika dhambi. Sijataka nimfananishe mtu yeyote na wana wa Israeli, maana walichokifanya kilikuwa si chema. Baada ya kutolewa Misri wakaingia, bado wapo safarini, hata hawajafika, wameanza tayari kutoroka njia. Usitoroke njia, mtu wa Mungu. Kaa kama jinsi Mungu alivyokutaka ukae. Ishi maisha ambayo Mungu aliyokutaka uishi. Kikubwa zaidi, angalia wapi Mungu alipokutoa. Angalia wapi ulipo na angalia Mungu, uangalie wapi unapokwenda. Yamkini umejikuta unapokwenda ni kama mwana mpotevu. Angalia nyuma, mrudie baba yako. Nyumbani mwa baba muna vyakula vingi. Nyumbani mwa baba mna makao mengi. Nyumbani mwa baba mko kila kitu. Kwa Yesu kwetu kuko kila kitu. Kwa hiyo njooni tukae, kuna chakula, kuna chakula, kuna maisha ya furaha, kuna maisha ya raha. Huko unapokwenda siko. Baada ya kutendewa mema, baada ya Mungu kushughulika na afya yako, leo unaendelea tu kumkana. Unatakiwa umrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa umrudie Mungu. Nimalize kwa kusema ya kwamba Mungu akusaidie. Ninachotaka zaidi, lengo la somo hili lina lengo la kusema ya kwamba kila mtu atafakari maisha yake. Ukumbuke maisha uliokuwa na yaishi, magonjwa uliokuwa nayo Mungu amekondolea, korona imepita, Mungu amekukinga. Yaani hali zozote ambazo zilikuwa ni ngumu ngumu, Mungu ameweza kukusaidia. Lakini leo pia walio wengi tunaendelea kutenda anasa. Naam.
Niseme Mungu akusaidie sana. Mungu akujalie neema yake. Mungu akuondolee vikwazo. Mungu aweze kukupigania. Naam, sina mengi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Niweze kukukaribisha mtu wa Mungu, tuweze kuomba kwa pamoja kwa kwenda kuhitimisha kipindi hiki. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo ninakuhimidi wewe kwa kuwa watosha wanea kwa mema na makuu na maajabu unayozidi kuitenda. Tizama, nimemaliza kupanda, basi mwana wako wa yeyote atakayeweza kusikia sauti, ninachoomba kwako, mpe neema ya kuweza kuyatambua mema yako, ayatambue makuu uliyoweza kumtendea. Ninajua kila binadamu uliwahi kumtendea makubwa, uliwahi kumponya magonjwa, uliweza kumponya na ajali, ulimuondoa kwenye dhambi fulani. Kwa hiyo ninataka binadamu fulani aweze kutambua wema wako ndani ya maisha yake. Zaidi ya yote, ajitoe yeye kuwa kama dhabihu takatifu machoni pako, sio kutoa vitu, sio kuwaia kutoa vitu. Ajitoe kwanza yeye, ajitoe kwanza yeye kuwa dhabihu kwako, alafu baada ya hapo atoe vitu vingine. Kwa maana wewe Mungu unataka dhabihu ya moyo, ndiyo dhabihu inayokufurahisha. Kwa hiyo ujapomuokoa mtu, ajitoe kwanza yeye. Wape neema ya kuweza kujitambua, wakumbuke maisha ya tabu walioyaishi Afrika, wakumbushe maisha ya tabu walioweza kuyaishi. Zaidi ya yote, neema yako ipate kuwafunika, wapate kukutumikia. Tizama, shamba ni kubwa, lakini watenda kazi ni wachache. Tusaidie Yesu Kristo, neema yako ipate kukaa juu yetu ndani ya muda wote huu, tukiwepo hapa chini ya jua, tuweze kukutumikia wewe. Naomba yote ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Sina mengi. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na kuomba uende kwenye YouTube, naitwa kwa jina la Ulimwengu Milenga. Nenda ukatusaidia kushare na kusubscribe ile channel. Tuseme Kristo akubariki sana. Tafadhali jitambue, ujielewe, ukumbuke wapi Mungu alipoweza tu kutoa. Mimi ninahisi kwamba kuna magonjwa mengi ambayo Mungu aliweza tu kukuponya. Kuna ajali nyingi sana ambazo Mungu aliziweza tu kuponya, lakini leo umejisahau tu. Wengine waliwahi kufungwa mara kadhaa juu ya ulevi, Mungu aliwaokoa, lakini leo wanajisahau tu. Ninataka ujikumbuke, ukumbuke, ukumbuke. Na nimekwambia unafaa ujitoe wewe kama vile dhabihu kwa Mungu, sio uwaishe kutoa vitu. Hata utoe magari na wakati hujajitoa wewe bado unafeli. Kristo akubariki sana. Amen.